Mama bana, kauka bana.
Nani one time? Kauka.
Unaona vile ni mrembo?
Na ukauke.
Anaweza mawezi.
Mama bila mama ni Alishaweza.
Anaweza mawezi. Top top mwa.
Mama yao
001 mama yao.
Nairobi 001.
Nakupenda, nakupenda. Nakupenda mami.
Because unaona, nataka as much as tunapiga siasa, mi nasimama ukweli na nawaomba nyinyi kama wapiga kura wa Nairobi, naomba mnisupport na naomba kura zenu.
Tukuwe na kura.
Lakini kando na hiyo, umejisajili kama wapiga kura kwa sababu kuna vitu zingine.
Kura tuko nazo.
Mam, tuko nazo, tuko nazo.
Sasa tuko na risasi kwa mkono tu pale tu kuachilia.
Unaona hii story yetu ya one term itaingiana vizuri kaa kila mtu ako na kura na kaa kila mtu anajua taamka kupiga hiyo kura.
Hiyo kura sio kukaa nayo.
So bro yako akiwa pale home, kambie the only way government is by registering as a, si ndio?
Sasa and we have to vote.
Juu mimi nimeomba kura, lakini sasa kama mjaregister itakuwa noma.
You register and you have to vote.
Tuko na makura.
Na pia muingie DCP, si ndio?
Mam, cheki. Mam, naweza tamani.
Muingie nini?
Mam, naweza tamani aje?
DCP. Form ni kusikiza Kusikiza nini?
Wakenya. Ground.
Kusikiza nini?
Ground.
Msikatae kusikiza Wakenya.
Unajua ni kusikiza ground hadi
Kusikiza kitu Wakenya wanasema, na hiyo ndio inapaswa ifanywe because it's according to the will of the people, not the will of the leaders, si ndio? Na nawapenda sana sana sana.
The will of the people.
Nawapenda sana sana sana.
Na sisi tunakupenda zaidi.
Si unajua Kanairo ni kubwa, iko na mitaa tofauti tofauti.
Zote zote.
Mama, natamani meet na mademu wangu.
Unaenda pale Kariobangi unapata kuna choche bado hujaingia, iko na wapiga kura wengi.
Sana.
So kama sijafika kwako, unapaswa uniambie Brenda, mimi nimekuinvite kwangu, kuja kwangu.
Bana.
Ndio ulishalikwa na huyu mzungu wetu.
Cause tuko na time na pia mimi ni youth, mimi niko na energy. Naweza enda hata mitaa 20 in a day.
Kabisa.
Kutoka asubuhi hadi jioni.
Kabisa, weka mawe.
Tukiongea na watu pale 30 minutes, tunaenda pengine, tunakaa chini, tunapiga lunch,
Mapema aje, mapema aje, mapema aje mama.
Bana.
but to make sure vijana wamechukua kura. Hiyo ndo main agenda. Number 2, lazima uingie DCP.
Baya sana.
Number 3, na kuomba unisupport.
Yes.
Hiyo ndo mission.
Hapo kwa Brenda hapo.
Na wanao sana sana. Big up.
Siku zamba huyu.
Tunakupenda mama. Pia sisi tumekubali.
Tunakupenda na hiyo kutupenda kwako ni baraka tumekubali,
Au madha
Mam, sasa mimi naitwa Kunguni.
yani baraka yetu pande zote.
Kujituma.
Naitwa Kunguni.
Mbona ukaitwa kunguni?
Sikia intro, sikia intro.
Kunguni ni mnyama.
Mbona unaitwa kunguni?
Si unajua napenda damu sana. Napenda kunyonya alafu nafikiria kidogo.
Yani huwezi kosa kunguni.
Yaani huwezi nikosa.
Kunguni huwezi mkosa mahali popote.
Mam, naweza tamani hata siku moja ukuje Ruaraka. Mimi nimetoka baba ndogo.
Ruaraka ndo best.
Nimekuwa baba
Ruaraka,
Si ndio
ndogo.
wachana baba
Kariobangi, Ruaraka
Baba ndogo siko Ruaraka bado.
ndogo. Iko sasa
Ndo nakwambia nimeingia mtaa, ni vile labda sijafika mtaa yako.
naweza tamani ukaa tu peke yako tu na PA hapa na gari yako kidogo, nipate warembo wangu area yangu sana sana tuko na shida
Wami.
Mimi nataka tutembee. Unaona hiyo kutembea, kusalimia watu, tuongee, tueleane na wasee.
bana. Jo mam, si nimekualika, mimi nimekualika. Nimekualika.
Wakujue ndo huyu kiongozi anakuanga tu kwa rally na juu ya gari.
Hiyo ni mbaya.
Kiongozi wa ground.
Bana.
So unaona vile mlichagua seneta na huko akina Babu vile wanawakilisha, because ni watu wananchi.
Oh, ground.
Saa wengine ma deep state unaona hata waelewi shida zenu.
Hiyo imeishaga hiyo.
Hiyo
Mnaona mnapaswa mlan mchague wale watu wanaelewa shida zenu, mna relate na wao.
Msena fit in.
Lakini chama ni DCP.
Ubaya sana na ubaya.
Na mmesikia vile party leader amesema ama mjasikia?
Nikiangalia niko na namba yako.
Si ndio?
Amesema aje?
Niko na namba huyu.
Hiyo hai.
Hiyo chama vijana wako na nafasi.
Kaa zote.
So kama we ni youth na unataka kuvai, kuja DCP. Kama we ni youth na unataka kuwa member wa chama, kuja DCP. Party leader wetu ana believe in youth 100%. Mnaona di neck yetu like iko na lot of youths. Hakuna mtu ashaipea youths na hizo nafasi.
Zote.
Na nimeshukuru sana sana sana.
Top top.
Kuanzia Ngara mpaka Isiolo.
Kauka kauka. Mam, tutaanza naye safari, atazunguka mtaa zote na tutakuwa sasa.
Hamjamboni watu wa Nakuru na Kenya, taifa la Kenya. Karibu sana Manoti TV katika ofisi ya katibu mkuu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru, Simon Sankale Ole Nasieku. Leo hii ninachukua nafasi hii kwanza kabisa ni kusema ni shukrani kubwa sana kwa wananchi na watu wa Nakuru kuanzia maeneo ya Mai Mahiu kuelekea katika maeneo ya Naivasha, Gilgil, Nakuru Town East kuelekea Bahati hadi Subukia.
Ya kwamba tarehe 27 na tarehe 28 mliweza kujitokeza kwa wengi sana, maelfu na maelfu, kuweza kumkaribisha His Excellency Rigathi Gachagua, kiongozi wa DCP ambaye aliandamana na the Alternative Government Principles, akiwemo akina Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i. Tuliona pia siku ya Jumamosi walijiunga pamoja na hata Natembeya, kulikuwa na kina Eugene Wamalwa, akina Linturi na pia pamoja na wale vigogo wa DCP wakiongozwa na Methu. Hakika hii ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tuliona vile ambavyo watu walijitokeza, na namshukuru sana kiongozi wetu wa DCP His Excellency Rigathi Gachagua. Alitoka kiunaga ubaga akaweza kupigia debe DCP kuanzia kituo cha kwanza hadi kufika pale Subukia akielekea kuelekea maeneo ya Nyahururu. Kwa hivyo mimi nafurahia sana ya kwamba wananchi wa Nakuru na wapigaji kura kuanzia yule mdogo hadi yule mkubwa wamesema kwamba chama ni DCP. Nami nafurahia sana kwamba kwa sasa hivi hata kufikia wakati ambapo party leader wetu alitoka hapa Nakuru siku ya Jumamosi, tumekuwa tukipokea watu wengi wametoka vyama vingine wanasema sisi hii ni chama cha DCP, hapa ndipo nyumbani, hapa ndipo ambapo tutakapoweza kufuania viti mwaka wa 2027. Halafu jambo ambalo pia limeweza kunigusa ni kwamba hivi karibuni tumeona yule ambaye ni deputy party leader, junior deputy party leader wa Jubilee anaitwa Jeremiah Kioni. Haya matamshi ambayo amekuwa akinena hivi karibuni sio matamshi mazuri. Na mimi nimekuwa nikisema kwa wakati mrefu sana ya kwamba Jeremiah Kioni, kwanza kabisa akiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, nimesema sio mara moja, sio mara mbili, ya kwamba huyu ni mole wa Dr. William Samoei Ruto. Jeremiah Kioni asipochukuliwa hatua, anataka kutumika na William Ruto kusambaratisha the United Opposition. Kwa sababu hivi karibuni tumemwona akisema kwamba wakati wa safari hii ya party leader kuanzia Mai Mahiu hadi Subukia na kuelekea Nyahururu na pia kumalizia kule Nyeri, ati ni kwamba party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua ati alikuwa anapendelea wale ambao ni aspirants wa DCP na ya kwamba wale wa Jubilee hawakuwa wanapatiwa nafasi. Kitu ningependa kumwelezea Jeremiah Kioni kwa unaga ubaga, ajue ya kwamba hii safari ya siku mbili kuweza kutoka Mai Mahiu kuelekea Naivasha, kuelekea Gilgil, kuelekea Nakuru Town East pale KANU office, kuelekea maeneo ya Bahati hadi Subukia ilikuwa imepangwa na DCP. Ilikuwa tu ni wale viongozi wengine wa United Opposition waliweza kusema kwamba tafadhali wacha tuandamane pamoja na Rigathi Gachagua. Jambo ningependa kumwambia kwamba huyu Jeremiah Kioni akome, akome. Kama kazi yake kubwa ni katika the alternative government ni kuja kusambaratisha umoja kati ya Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, kina Eugene Wamalwa, kina Natembeya, ajue hiyo kazi ya shetani hatafanikiwa. Nami namuomba Uhuru Kenyatta ambaye ni party leader wa Jubilee, umeambiwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu ya kwamba huyu Jeremiah Kioni atakuja kukuharibia chama cha Jubilee. Na sasa hivi umeona matamshi yake ni kana kwamba ameanza kumkejeli yule ambaye ni party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua. Ningependa kukuambia wewe Kioni, ukijaribu kutingiza Rigathi Gachagua ni kama mtu anajaribu kutingiza mti wa baobab. Wewe Kioni utabaki ukitingiza matako yako. Ningependa kukuambia jambo lingine pia ya kwamba uongozi sio kama moto ya sigara ati nitakupokeza, nitakupokeza. His Excellency Rigathi Gachagua hakuwa na any responsibility ya kuintroduce wale ambao ni viongozi wa Jubilee. Ilikuwa ni kazi ya Fred Matiang'i. Na hata Fred Matiang'i alipopatiwa nafasi kule katika maeneo ya Nyeri na Nyandarua, kule katika Nyandarua, hasa Nyandarua, alipokuwa anapatiwa nafasi ya kuintroduce wale aspirants, alisema kiunaga ubaga ya kwamba huyu Seneta Methu ametosha kuwa seneta wa Nyandarua. Huyo ni Fred Matiang'i alisema hivyo. Kwa hivyo wewe ambao ni Jeremiah Kioni, tafadhali tafadhali, tunajua kwamba unatumika kwa njia moja ama nyingine kwenda kujaribu kumkejeli na kuharibia the United Opposition. I'm telling the party leader wa Jubilee Uhuru Kenyatta, if you don't take action against Jeremiah Kioni, he's going to mess you up. Hata unasahau, umesahau nini? Matiang'i hata nyinyi mnasahau. Kuna wakati ambapo Mudavadi alisimama kiti ya urais.
His running mate was huyu anaitwa Jeremiah Kioni. Hata ile kituo chake cha kupiga kura, the polling station, Mudavadi hukupata kura hata moja, kumaanisha kwamba hata Jeremiah Kioni hakukupigia kura. This is an inconsequential person, a person ambaye kazi yake ni kuropokwa, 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 kuropokwa. Mimi kama katibu wa chama cha DCP Nakuru County ninampatia onyo sana huyu ambaye ni Jeremiah Kioni. Tafadhali wachana na wa party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Hata kuanzia siku ya tarehe 6 hadi tarehe 8 watakuwa katika kaunti ya Meru. Hiyo ni mkutano imepangwa na DCP. Kwa nini nyinyi msipange yenyu? Panga yenyu, pangeni yenyu. Kuna ile mlipangaka wakati moja hapa Nakuru, tuliona kwamba hata ilikuwa haina watu. Na hata tunaona mpaka kuna mbunge wenyu mmoja hapa Nakuru County aliona nguvu ya DCP mpaka akafanya branding ya gari yake akaweka DCP. Kwa sababu gani? DCP is the party ya Mount Kenya, DCP is the party ya Nakuru County, DCP is the county ya Masai Land, DCP is the county, is the party hata ya kule Western Region. Kwa hivyo mimi ninapenda kusema ni kwamba hatutakubali Rigathi Gachagua apakwe mauji mauji na Kioni. Kioni huyu ambaye hata jana namuona anaingilia mpaka ule Pauline Njoroge ambaye ni an official of Jubilee, akianza kumwambia kwamba yeye kwamba ati sijui yeye ni nini. Pia wameshirikiana na Ngunjiri Wambugu na Wahome Thuku, hawa ni moles wa William Ruto kuja kuharibia hiyo alternative government. Sisi tunasema enough is enough. Mimi naambia kwamba Uhuru Kenyatta, we are giving you even an ultimatum. Either you sack this Jeremiah Kioni from the junior deputy party leader's position, ama sisi pia katika kaunti ya Nakuru tumeamua siku ya leo hatutashirikiana na hii Jubilee ikiwa kwamba hao wanaendelea kumshikilia Jeremiah Kioni kama kiongozi wao. We respect Matiang'i. Matiang'i is a gentleman. Matiang'i, Fred Matiang'i is a good man. Matiang'i is a man ambaye tunaweza fanya kazi na Rigathi Gachagua. Is a man, is a leader. Lakini naye Jeremiah Kioni ni kama kwamba unaweka matunda moja imeoza kwa matunda zingine mzuri. Jeremiah Kioni, tafadhali koma kabisa, koma. Nimekuambia mara ya mwisho, wewe Jeremiah Kioni, ukijaribu kutingiza Rigathi Gachagua ni kama kutingiza mti wa baobab, utabaki ukitingiza matako yako, na wewe utabaki ukiwa kwamba hata vile ulifanyia wakati ulikuwa running mate wa Mudavadi, you never delivered anything. Na hata kwa hii united opposition you cannot deliver anything isipokuwa divisions, fracases, madharau, na sisi tunasema kwamba enough is enough. Asante sana Manoti.